Naomba tuanze ibada yetu hii ya kumtegemeza mchungaji wetu Hebron Mwamsaku kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Naomba kanisa tukae.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe nanyi. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni nyinyi nyote mliohudhuria mahali hapa. Jisikieni kuwa na amani, jisikieni kuwa mko nyumbani. Mungu awabariki sana na marafiki wote mlioitikia wito huu kuonana nasi katika ibada hii kwa ajili ya kufanikisha tukio la kumtegemeza baba yetu. Na ninaamini kwa wingi wa umati huu Mungu anakwenda kusaidia. Amina. Nigeukie huku nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachungaji wote. Karibuni sana kwenye ibada yetu hii ya leo. Tunaamini na Mungu yupo pamoja nasi. Lakini naona mbele hapa kuna mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukaribisha. Karibu sana mama. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Naomba nichukue fursa hii, kuna diwani huko pembeni, naomba nimkaribishe. Na ninajua wewe ni nyumbani, maana ni eneo lako pia. Asanteni, karibuni sana sana, na Mungu awabariki. Nisiwe na mengi ya kuzungumza, lakini nilisahau kwaya. Kwaya zote mliohudhuria mahali hapa niwakaribisheni sana sana. Asanteni, na nimesimama kwa niaba ya katibu, katibu wetu amesafiri. Asanteni sana, karibuni.
Naomba tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Asante watu wote, karibuni kwenye ibada hii.
Niwashukuru usharika wa Boda kwa ajili ya jambo kuu ambalo siku leo linaenda kufanyika mahali hapa. Basi leo kwa sababu ni siku ya kutafuta ndalama, pesa, nitakuwa na ujumbe mfupi tu. Ujumbe unapatikana katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16. Neno inasema, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Ule mstari wa 9 nasema, maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Amina, kanisa la Bwana. Nimesema nazo dakika chache. Paulo anazungumza na kanisa la Wakorinto. Alijua maisha yao ya Ukristo. Ilikuwa inawapa shida habari ya utumishi, habari ya kumtumikia Kristo. Wakajikita sana katika mafundisho ya watu, au wakawaamini sana katika watumishi ambao wanawahudumia katika maisha ya kiroho, hata wakasahau ya kwamba yeye aliyowafanya kwa wawe wa Kristo ni Yesu Kristo. Ikafika wakati wengine wakawa wanajitaja kwa watumishi ambao wanawaongoza wao, wakiwathamini zaidi kuliko Kristo. Na watumishi wengine wamewekwa, wao wanatengeneza, ni watengenezaji, wao wamebeba ujumbe wa Kristo. Manake aliyeko ndani mwao ni Kristo. Kama aliyeko ndani mwao ni Yesu Kristo, manake ujumbe wanaotoa sio Mwakibete, ni wa Yesu Kristo. Kwa manake hao wa Kristo walioamini wajivunie jina la Yesu Kristo, wasitamke jina la mtu mwingine isipokuwa Kristo aliyeko ndani mwao. Ndio wamsumbukie, ndiye wamwabudu, ndiye wamwamini siku zote maisha yao. Anasema amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mtu akiliharibu hekalu, nitamharibu mtu huyo. Ndugu zangu wapendwa, usharika wa Boda mkajitambua, mkafika mbele sana kwamba sisi ni hekalu la Mungu, na Mwakanyika ni mtumishi ambaye tuko naye katika hekalu la Mungu. Na kwa sababu ninyi, Biblia inasema mtakuwa watakatifu, mkajiona kwamba sisi ni watakatifu. Tufanyeje sisi kama ni watakatifu na huyu ambaye yumo katika jengo la Mungu, tufanyeje? Mkatafakari kwa moyo.
Yamkini wako wengine wangesema mimi ni wa mzee wa kanisa kijiji cha Boda wanu, mimi ni wa mzee wa kanisa kijiji cha Matenki wanu. Kila mtu angesema mimi ni waanjisi, lakini mkasema sisi ni Wakristo. Ujumbe huu uliokuja, ajenda hii iliyokuja, kwa sababu sisi ni Wakristo, tumekuwa jengo la Kristo, na iwe hivyo kama tulivyokwenda kuipokea ajenda. Mungu akabariki.
Naomba tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Asante.
Amen. Yaani hii sherehe ni dakika sifuri. Dakika sifuri tumeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwalike usharika wetu wa boda na fedha. Mimi huwa sipendagi sana kuwaga na fedha kubwa sana. Hebu naomba sogea kiti kidogo, njoo hapo mdogo wangu. Sogea na kiti chako. Shika hapa. Asante, chukua soda moja moja. Wapi soda moja moja? Wapi soda moja moja?
Wanaofunga ndoa. Asante.
Kaka. Kaka. Njoo basi hapa. Mpe shilingi 3,000 yule. 3,000. Chukua 3,000. Mtunza hazina.
Nina moja
Wakati wa familia ya mchungaji Hebroni Mwamsaku inakuja mkono wangu wa kulia.
na 62,000 Na 62,000.
62. Wakati wa familia ya mchungaji Hebroni Hebroni Hebroni, nipe shilingi 2,000 ya kwako.
Hebroni Mwamsaku. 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 Mwamsaku.
Hatumjui Mwakanyika sisi. Tangazaga jina ambalo tunalijua hapa.
Mimi ndo ninalolijua.
Aha, sasa. Ya, ziko shilingi ngapi?
Zimo nyingi tu muona. Kama unataka zimo nyingi tu.
Sawa. Ziko shilingi ngapi hapo? Mimi unamfahamu huyu, anaga shida. Anaga shida huyu. Toa 5,000 tu. Toa 5,000. Sio hela nyingine hapa, tutaki kuwatesa watu hapa. Fungua tuone yaliyomo juu yake. Juu yake sio ndani yake. Jamani, naomba 10,000 tufungue. 10,000 tu wote nyinyi ibu kakayo. 9,000 nihesabie hivi, nihesabie zote hizi. Pigeni tena makofi na vigelegele kwa ajili ya watu wa boda, watu wa boda, watu wa chenji, watu wa baraka, watu wa mafanikio. Fungua basi bahasha yetu. Tuweke hela hapo. Alafu nikitangaza tu hizo za usharika basi. Zingine hizi nitakuwa sitangaza. Na vigelegele kwa ajili yao. 607,000. 607,000. Jamani iwe 10,000 tu. 600,000 na ngapi? Na 10,000. Baba, leta 10,000 tu. 3,000. Ili tuwe na 610,000. Si ndivyo? Si ndivyo je? Usharika huu uko vizuri. Mbali na zile. Jamani. Ya. Yaani yeye mwenyewe amesema ni baba, mimi mwenyewe natoa. Jamani hao watu wako vizuri. Ese yote. Amen. Okay. Ziko shilingi ngapi? Yote yote baba, yote. Hamna change hapa. Change ni benki sio hapa.
17.
610,000 ukijumlisha na ile ya kufungulia 800,000. Nani na 1,000 pale ninavyotea. Kwa hiyo usharika hapa wameleta 700,000 na ngapi? Na 5,000. Kwa nini tusipige makofi kwa ajili yao? Studio, asante. Kuna sadaka zilipigwa muda ule. Sasa sadaka zile ni usharika. Amen wachungaji. Ni usharika, ni ibada ya usharika wameandaa wao. Tunawajumlisha kwenye sadaka ya usharika, si ndivyo? Amen. Tutajumlisha hapo baadaye, hesabu utanipa, jumlisha MC, utakuja kujumlisha hapa wakati mimi napiga kwato na hawa watu. Wapendwa, hii ndio familia, makofi kwa ajili yao. Makofi kwa ajili yao. Familia ya Hebroni Mwamsaku, familia ambayo imependeza. 3,000 3,000. Na mimi 3,000 3,000 yenu hii ninawachangia hapa hapa. Mtaikuta huko. Halo, njoo nihesabie hizi hela baba. Baba, njoo nihesabie hizi. 3,000 3,000 change utaikuta, mama anacheka, change utaipata hapa. Anasema tutarudi vipi nyumbani? Nina gari hapa, mtarudi salama tu. Na wote tumetoka Ipiana. Kwa wewe MC uweze kuchukia. Uweze kuchukia. Ile ya kufungulia bahasha nisema lakini kimbia kimbia kimbia. Kimbia Filipo Mwamsonda. Nileteni 10,000 wote mfungue bahasha afu mkakae. 10,000 tu baada ya 200,000. Nipeni 10,000 sasa nyinyi. Okay. Ili wakakae. Amen, amen. Asante sana. Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hizi kuzihesabu ndio inatakiwa 15,000. Kuzihesabu hizi. Kuzihesabu 15,000.
Nataka nizitupe hapa.
Chukua kwa mwalimu kule 5,000.
Analipa mwenyewe.
Amina baba. Analeta leta hiyo baba, leta. Leta hata ya. Ya. Hii familia katika familia hii familia kiboko.
Alafu mi wasipomaliza nazitupa hapa. Wasipomaliza hela za kuhesabia nazitupa hapa.
Wewe mimi nakufahamu naweza katupa kweli.
Nazitupa.
Watatoa tu. Hii familia kiboko.
5, 6, 7, 8.
Nani? Usharika mimi nikwambia usharika huwa sio kitu kwa hawa. Hawa wako vizuri.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hawa wako sawa.
Nani? Kwa zidi yao?
Wako sawa hawa.
Yeah.
Ila hizi bado sijahesabu.
Ziko ngapi hesabu?
Wamemaliza, nitaka nizitupe.
15,000 tayari Hapa ndio tayari walishatoa hesabu.
Nitaka nizitupe. Naruhusiwa kuhesabu.
Hesabu. Kimeme naomba uje, Kimeme naomba uje. Na mtunza hazina na wakili naomba njooni hapa. Kimeme ndio mtunza hazina.
Ni
Kimeme katibu na mtunza hazina wako njooni hapa na wakili njoo. Njoo baba, njoo, haiwezekani. Njoo baba, njoo. Ah, wewe sawa sawa. Mama, we mama, uliye na mtoto njoo mama. Njoo, waache wale. Njoo tu mwenyewe njoo.
7, 8.
Ya, ehe. Na wenyewe wao nani? Na wao wenyewe nani?
800,000, 811,500.
800,000. Kwa hiyo mzidiwa wapi?
Hawa 880,000.
Kweli?
Leo ni furaha.
Waboda, wekeni ungo huko. Studio nipe wimbo huko. Usharika wa boda mnazidiwa na familia. Mnazidiwa na familia, mnazidiwa na familia, usharika wa boda. Mnazidiwa na familia. Haiwezekani kuzidiwa na familia, haiwezekani. Hapo. Rejea hapo tena hapo. Ay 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 ay. Unaona? Hesabu huko. Hesabu huko. Usharika wa boda mnazidiwa na familia. Mnazidiwa na familia, mnazidiwa na familia. Ya. Asante sana, asante sana. Asante sana. Hesabu huko, hesabu huko. Yaani wewe usharika wa boda kiboko. 66. Aha. Jumlisha ile baba.
Sharika
66.
Utaingiliwa, utashinda hata kusafiri.
Jumlisha hapa jumla ngapi?
Jumla ngapi?
Usharika jumla ngapi?
66 hii hapa. 77,500. Hapa 877,500.
800,000.
77,500.
Hii hawa
Tuwasikilize kwanza.
60. Unaona wameongeza 60 wale.
Wameongezea 61. 61.
61 880,000 jumlisha 61 900,000.
Hawa 41.
Hii familia iko kiboko. Mimi nawaambia nyie, hii familia iko kiboko. Hizi familia wanazikimbiaga mjini hizi kuzialika hizi. Hii familia wewe utashinda na familia Mwakanyika. Wewe acha wewe. Acha. Hii familia kiboko. Mwalimu kuazimia hawa ongeza tu 2000 kuazima kabisa. Yaani kuazima kabisa ongeza 2000. Wewe nichukulie 2000 kwa mwalimu. Jumlisha 2000. Jumlisha 2000.
Na 43.
943,000. Yaani ndio hapa chali kabisa. Chali fungoni na soda mnywaji na 44. Na 44. Na 44. Yaani wa ushirika hao. Familia hiyo. Familia hiyo. Jamani makofi ya vigelegele. Wameshinda kuhesabu hela leo, ongeza hiyo. Ongeza hiyo. Jamani makofi ya vigelegele kwa ajili yao. Yaani mfamaji amkujitapata. Jamani 2000 huko. Anaongeza 2000, ongezeni 2000 nyie. 900,000 ili tufike milioni, tufike milioni.
970,000. 972,000.
Jukwaa tuongezeni tu 1000 moja hapo. Ya jukwaa 2000 mbili tuongezeni hapo.
972,000.
Hao mwisho jumlisha hizi. Jumlisha hizi shilingi ngapi? Jumlisha hizi shilingi ngapi? Saruti tayari.
Bado 18,000.
Hapana tayari. Ya 4,000. Ya bado 2000.
Bado 1,000.
Bado 2000.
Bado 1,000.
Bado 2000.
Bado 1,000. Hiyo afike milioni.
Bado 2000. 2000. Asante kwa kazi. Moja na laki ngapi?
Na 1,000.
1,100,000. Makofi kwa ajili yao. Jamani. Kwa ajili yao. Makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Nikumwita Mungu kila shida, kila tatizo linalotokea ni kumwambia Mungu.
Safi sana, safi sana. Safi sana. Safi sana.
Mungu wa Mbinguni atawasaidia.
Mimi ni katibu wa Jukwaa la Kristo wilaya ya Kyela. Hawa ndio wananiweza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naanza mimi. Sasa na wewe unatoa kwako. Wewe unatoa ya kwako. Mimi si bosi wako. Tuweke nyekundu nyekundu. Mama wa Kishindo Victoria Swebe njoo. Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ni mwanamke. Utampata wapi kama huyo? Na kwenye maandiko anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Sasa anza kuomboleza, sio kwa hiyo, anza tu kuomboleza wewe. Yaani hapo jiomboleza hapo Swebe. Ehe. Yaani hiki ni chuma. Natangaza ushindi kwako. Nenda kakae. Mama njoo, unanisubirisha wewe mwenyewe peke yako. Mimi nataka niwashe gari niondoke. Ngaa vile. Nitakupa mbinu tu, wala kuna shida. Nitakupa mbinu. Kuna Maria, acha endelee kuongea peke yake huko huko.
Omari, Bwana Omari, Bwana Omari, Bwana Omari, Bwana Omari, Bwana Omari, Bwana Omari Mwijuma, diwani wetu, diwani wa kata wa Njesi. Mwijuma, karibu. Karibu na maiki uchukue.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaja jina kubwa kama hili, tunatakiwa mbingu ipasuke. Msiwe wanyonge, mbingu ipasuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionijua, naitwa Omar Rashid Mwinjuma, ndiye diwani wa kata ya Njisi. Kata ya Njisi diwani ni Omari Mwinjuma. Nami nitoe shukrani kubwa sana leo kwa mchungaji wangu na mama hapo. Mungu awabariki sana. Vile vile niwashukuru sana wachungaji wote mlioko huko mbele. Mmekuwa ni watu ambao mnatuelekeza mambo ya busara sana katika wilaya yetu ya Kyela, ikiwepo kata ya Njisi. Makofi kwao. Ndugu zangu tuliofika hapa leo, kuna kitu nimejifunza kutoka kwa bwana mheshimiwa. Mimi nakuita mheshimiwa leo. Kwanza ameendesha kiustandard kabisa. Kwa mara ya kwanza kumwona mtu anaendesha kiustandard ni huyu bwana, anastahili makofi makubwa sana. Nikuombe hata kwenye kampeni zangu uje kunifanyia kampeni, na imani nitakuja kushinda. Ndugu zangu, kwa nini nimesema hivyo? Toka ameanza hapa nilikuwa nasikiliza, sijaona ahadi. Mara nyingi unaenda sehemu zingine kwenye harambee kama hizi, utashangaa ahadi. 200,000 ahadi, ng'ombe wa maziwa ahadi, sijui nini ahadi. Lakini leo sijaona, sijui umetumia kitu gani. Nilikuwa najaribu kuangalia mpaka dakika za mwisho, sijaona ahadi. Mungu akubariki sana, na mimi kama mheshimiwa diwani nimekufurahia sana. Ndugu zangu, kuna jambo moja tu hapa nilikuwa najaribu kuchombeza. Kuna jambo moja sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalifanya katika nchi zake. Tumeanza jana kwenye kujiandikisha daftari la wapiga kura. Niwaombeni sana mlioko hapa, wananchi wa kata hii na wasio wananchi wa kata hii mliokuja maeneo yenu huko, nafikiri wanafanya hili zoezi. Naombeni sana, leo ni siku ya pili, twendeni tukajiandikishe. Kujiandikisha ni uzalendo, kupiga kura ni uzalendo. Kwa hiyo twende tukajiandikishe. Kwa hapa Njisi tuna vituo vinne. Kituo cha kwanza sekondari ya Njisi, kituo cha pili shule ya msingi, kituo cha tatu kwa mtendaji kata, kituo cha nne kwenye kontena kule. Tunaomba jamani, twendeni tukajiandikishe ili tuchague viongozi bora, na viongozi bora wanaanza kwenye hizi serikali za mitaa. Mchague viongozi ambao wana uwezo wa kushirikiana nyie kwenye jamii mbalimbali, ikiwepo kwenye michango kama hivi ambayo tunakuja kwenye harambee ili mchungaji wetu hapo apate gari. Akipata gari mchungaji wetu, mimi diwani wa kata ya Njisi tayari nitakuwa nimenufaika sana. Maendeleo sio tu kujenga labda sekondari, Kujenga labda kituo cha afya, watu wanajua hivyo, wanafikiri maendeleo ni barabara. Maendeleo hata kumnunulia gari mtumishi wa Mungu ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo mlichokifanya leo, wageni mbalimbali mliokuja hapa, mmekifanya kitu cha Mungu sana. Huyu baba kwa kweli unastahili upate gari ya kisasa kabisa, nzuri kabisa. Ni mtu mzuri sana, lakini uzuri wenyewe mdogo wako sijui kaka yako, kumbe nimefanya naye kazi, mheshimiwa mstaafu. Huyu bwana huyu nimefanya naye kazi sana, mheshimiwa vizuri sana, lakini yeye ni Chadema, mimi ni CCM. Huyo Viki mnayemwona hapo, mimi nimefanya naye kazi sana, yeye ni Chadema, mimi mnayeniona hapa ni CCM. Lakini tulipokuwa kule halmashauri tulikuwa kitu hiki kimoja. Kwa nini naongea hivi ndugu zangu? Nyie huku chini msigombane, sisi tunajuana wote mnaotuona hapa, kitu chetu hiki, msigombane huko chini. Nilikuwa nikiomba miradi ya kata ya Njisi, yule bwana si baba alikuwa, lakini leo nafika hapa anasema yule mchungaji ni mdogo wake. Unaona? Ina maana mimi ningegombana naye yule leo hapo pangekuwa hapatoshi. Kwa hiyo ndugu zangu, mwa mnatengeneza tunavyoishi, tusipende kukwaruzana. Nimefurahi sana, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona una afya nzuri, bado wananchi wa wilaya ya Kyela wanakuhitaji. Asante sana, nashukuru. Naona ananiambia muda umefika. Unajua sisi wanasiasa tukipewa maiki kidogo tunakuwa ni vigumu sana kuiachia. Sasa tunakwenda kwenye harambee. Tunakwenda kwenye harambee. Na mimi nichangie gari hapa, nichangie gari. Wanasema kila mmoja anajikuna pale. 1, 2, 3, 4, 5. Injili imekolea sana. Makofi kwa Mheshimiwa Mwinjuma yote. Asanteni sana, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nami nimefanyika sana. Asante sana.
Asante. Simama, simama mheshimiwa. Yaani mimi katika watu ambao wanajua kuongea toka nimezaliwa mimi hapa, hata kama sijazaliwa, wewe wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Unajua nini kilichonipendezesha mimi? Shati yako. Si wewe ndio sisemi. Mkanda wa Kijapani. Wewe uko vizuri. Ila tu mheshimiwa, kwa jinsi ulivyo. Hapana, hapana. Kwa jinsi ulivyo, nitatoa soda kufuatana na jinsi ulivyo. Baba, 10,000 tu. Kwa jinsi ulivyo, mimi ninavyokufahamu wewe ulivyo. 10,000 tu, afu kakae. Yaani mimi wewe ninavyokufahamu. Wewe uko vizuri, uko vizuri. Hivi Njesi watabadilisha tena diwani Njesi? Uwakifu. Uwakifu. 10,000 tu baba. 10,000. 10,000 baba. Asante. Asante. Ya. Ninampa mtu yoyote soda. Wewe labda ambao wewe unajipendezea wewe. Maana mimi mwenyewe. Makofi kwangu. Makofi kwangu. Nisipendelee. Amen. Amen. Je? Swebe pamoja na mchumba ambaye umeongozana naye. Karibu dada. Studio mlete dada Victoria Swebe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana kucheka kuliko kuchukia. Alafu nampenda sana Mungu.